Kuwaelewa hao watu. Mtu anacheka katikati ya janga, katikati ya dhoruba ambalo hata unamhurumia na anabaki anacheka. Yaani wewe ndio inabidi uweze kumtia moyo, yeye ndiye anageuka na kutia moyo. Kuna watu ambao wamefukuzwa kazi, walio kuwa waweze kuwapatia shavu na kuwaongelesha katika njia ya upendo, wao ndio wanakuwa na nafasi ya kulia zaidi ya wale ambao ni waathirika wakubwa wa kufukuzwa kazi. Wengine wamekuwa ni waathirika wakubwa, wamepoteza biashara yao. Wale ambao wangekuwa wapatie ushauri ndio wameweza kulia zaidi, ya badala waweze kuwatia moyo kwamba kuna kesho, kwa sababu wao wanakuwa affected not directly, ni indirectly, lakini wao ndio wanaumia zaidi kwenye fikra na mawazo. Hata wengine wanakosa usingizi. Just imagine sasa yule ambaye anapitia janga anakuwa sasa ndio anatoa ushauri, na yule ambaye angekuwa atoe ushauri ndio analia zaidi. Sasa yule ambaye anapitia janga anaumia kiasi kipi? Miongozo 4 kuhakikisha unapata ushindi wakati wa majanga. Ni chuma unaochuma. Natamatisha. Miongozo 4 kuhakikisha unapata ushindi wakati wa majanga. Kuna watu ambao wamepata ushindi wakati wa majanga sio kwa sababu wana uwezo, lakini kwa sababu wanauelewa. Usiingize kwenye mawazo ya jumla, avoiding mass thinking. Tuko wengi tu. Tulifutwa kazi wengi tu. Ni tuko wengi tu. Uchumi ni mbaya, sio kwa, iko kwa kila mtu tu. Ni kila mtu. Wacha kujiweka kwenye mkumbo, avoid mass thinking. Wewe ni uchumi wako uko vibaya. Kuna watu sasa hivi wananunua magari V8, wanajenga magorofa. Wewe sema uchumi wangu umekaa vibaya, wangu umepinda, niko kwenye fix. Sasa sema kila mtu ako fix. Nani alikwambia? Kuna watu ambao wako sahihi vizuri. Yaani sahihi hata milioni ngapi sio shida kwake, hata wengine bilioni. Sio problem. Money is not problem with them. How to use them is how ndio inawapatia shida. Inawakuna kichwa. Ya, kuna watu vitu vinaenda vizuri. Ya, usiseme kwamba we are many, tuko wengi tu. Ya, unajua, sio mtu mmoja, ni kila mtu. Don't put people hapo katikati ya mambo. No, avoid it mass thinking. Kitu cha pili, fanya kitu kimkakati. Kila kitu ni mkakati. Kila kitu unachokiona, it is a plan, a strategy. Ni kitu ambacho kinapangiwa. Mtu anaweza panga kwenda sahi holiday. Ataipanga tena holiday 2027. Na anaanza kufikiria leo kwenda holiday. Wakati anaenda holiday, usianze kusema sasa unaanza kutoka yeye, unaanza kufikirizana na mtu unataka kwenda holiday. Yeye alianza kupanga mapema. Yeah? Everything is about strategy. Yeah? Sasa hii unaweza amka useme bana, ai nataka nikuwe kama Cantona. Hey, nifanye nini nini. No. Anza, kwa sababu mimi nikueleza vile nimetembea utaumia. Yeah? Yani nikikueleza vile nimetembea utaumwa, utapasua kichwa. Tanzania wanasema pasua kichwa. Ya, na kupatia tu ile sehemu ambayo itakusaidia. Ndio nakwambia bwana, iko hivi, ndoto zinaanza hivi na hivi na hivi na hivi na nikachochewa hivi na hivi na hivi. Lakini nikianza kukueleza zile dark side za ndio ndoto, saa zingine unazalia, ya, na inabidi ushukuru Mungu kwa sababu ya hilo. So usitafute nafasi ya kusema kwamba tuko wengi. No, don't avoid mass thinking. Fanya kitu kimkakati. Have a strategy. Point 1 to point 2, it can lead me to point 3 to point 4 to point 5 to point 6, 7, 8, 9, 10. Na ikifika hata 10 bado unaweza kusema ninaweza rudi hapo nyuma kwanza point 1, 2, 3, 4, 5, 6 until ibaki imetoboka. Ya, yani unakuwa mpambanaji. Unaweza kuunda kitu kipya kwenye kipindi hiki cha janga. Ndani ya majanga, mimi nimeandika vitabu ndani ya majanga. There is a book that nimeiandika na ninaendelea kukimalizia, Beauty Out of Brokenness. Ndani ya majanga. Ya wakati ambapo wazo linanikujia, badala ya kusema kwamba hii script iende bure, I can write something out of it, and it came to happen. Yeah? There is a book that I'm writing, Humble Beginnings. Mtu anaanza aje chini na anakuja kukwea. So I'm giving you this kind of ideas ndio uweze kujua kwamba wakati wa majanga, kuna ndani ya majanga unaweza soma. Yeah? Unasema kwamba usikwame kwamba kwa sababu mimi ni accountant, I cannot go to other side of the I'm a communication specialist by profession. But I'm studying to theologian, yeah? Na nishamaliza certificate yangu.
Ya Bible and theology. Yeah? I'm going on to the next level. Pole pole nikimshukuru Mungu. Sasa niseme kwamba mimi nilikuwa na hiyo akili wakati fulani, ni wakati ambapo nilipatiwa nafasi ya kuweza kuwa kusomea Biblia na theolojia katika chuo cha African Theological Seminary. Nilikuwa nafanya kazi pale kama mwanahabari katika redio ambayo nilikuwa nimeenda kuanzisha. Tukapatiwa opportunities ya kusomea mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Linus Mayo tukasema no, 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 we are journalist ya nani Sami Kosgei akachukua initiative, akaendelea, akamaliza, akachapa degree yake, akaenda USIU, akagonga masters yake na hali hiyo ikasonga. Yeye alichukua hiyo opportunity ilikuja kwa meza. So wengine tumekuja kugundua kwamba Mungu ametuita na makusudi yake, na hata unaweza kukwepa, ukakimbia, ukaepa, ukakimbia, ukakwepa Mungu, atakushika maana kutumia. Utakimbia, utaenda, utakimbia, utamuavoid, lakini atakupata. Mungu anakupata, atatumia mbinu zote kukupata na atakupata. Na atakucommission wakati ambapo amekutrain. Atatuma tu watu ambao watakulipia school fees hapa pale, atatuma watu watakuwa simama wewe kwenye scholarship hapa pale, na atakutrain. Atatumia mbinu, atatumia watu kutoka Australia watafanya shughuli hiyo. Like I thank God nimemaliza my certificate ya Bible and Theology ya kutokea Biblia ya Australia, ya Shield of Faith Bible College nimemaliza katika kule kuipipu ya kuweza kujitafuta polepole nikisonga. Why? Kwa sababu Mungu analete watu ambao wanataka waweze kutrain, na ni hao ndiye anawatuma wa kutrain. Alafu ukikuwa very sharpened, ya atula si so sharpened, ndio chuma unaochuma, you can be able to go and break the bread. Yeah, you can be able to go and break the bread to people. Yeah, ukiwaelezea kwenye ile taaluma kwamba unaeleza katika point of umeelewa, unaelewa, unamuelewa Mungu yeye ni nani. Yeah, na it's very interesting wale ambao wamesoma theology na Bible and theology is very yani unataka kujua idea ya Mungu, mawazo yake ilikuwa ni nini. Amekuweka ndani. Yeah, unaweza kuwa wewe ni nurse, wewe ni daktari, wewe ni daktari, wewe ni lawyer. Imagine you are a lawyer and at the same time wewe unaelewa Mungu, unaelewa theology vizuri. Wewe utakuwa ni namna gani? Wewe ni accountant na unamuelewa Mungu vizuri. Yeah, yani unaelewa Mungu, mawazo yake ilikuwa namna, unakuwa ni mtu wewe ni architect na unamuelewa Mungu vizuri. Yeah, I'm talking on that point of view. Unamuelewa Mungu vizuri na at the same time ile profession yako is just an added thing. The first thing, the prime purpose of you being here on earth is to serve the purpose of God in your profession. Wacha kusema bwana, hiyo ni kazi ya wachungaji. I cannot do that. Hapana, mimi ati mtoto asome nini? Uchungaji? Hapana, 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 hapana. Kuna glory ya kukuza Mungu. Ya, watu wametafuta sana vitu vya dunia sana na wamechoka wakivitafuta. Wamechoka. Yaani ukiangalia mtu amefanya kazi hadi dakika ya mwisho amechoka kwa sababu alikuwa na avoid kumpendeza tu Mungu na kumtumikia na kumtangaza Mungu hadharani. Alafu baadaye, ai, by the way, anakuwa physical, hey, uchumi mbaya, maisha mbaya, nini nini nini, analia na masters amebeba madigrii kama 5 ako nazo 6 10. Yaani ingekuwa tu ni vizuri tu kumuinclude Mungu kwa kile kitu ambacho anakifanya. Then you see how you can work out. Yeah, it's a God who can release, yeah, divine favor inakuandama. Lakini kwa sababu watu wamepuuzwa na kwamba ni nguvu zao, hey, my education. Yeah, Yusufu hakuangalia historia yake alipofika kwa Farao, alisema Mungu atanisaidia. Yeah, ni Mungu anatusaidia watu wengine. Yeah, anatusaidia. Mungu, tukitoa historia, Mungu ametusaidia kusoma, Mungu anatusaidia kufanya vitu, Mungu anatusaidia. Yani tunaishi kwa neema. Yani Mungu leo akisimama hivi asitupatie. Ai, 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 tutakuisha wengine. Tutakuisha. Lakini Mungu anatubeba kama watoto wadogo, anawapakata, anawalinda, anawapanguza panguza kavumbi hapa pale na kusaidia. Yani unashangaa, anakuvalisha, anakunywesha. Mungu anakusaidia. Kuna vitu ambavyo watu wanatumia pesa mingi kufanya, Mungu anakusaidia. It's just God. Ni Mungu amenisaidia. Wacha niseme, Mungu ni wewe usinichukie wakati ambao ni Mungu amenisaidia. Hey, umefikaje hapa? Hey, ni Mungu, ni Mungu.
I remember sometimes back kuingia KBC ni shida. Sasa unapiga mahesabu vile unaambia wewe ukifika tu marehemu Peter Kimeu, mimi nitakupatia bomba bana, uchape mambo, lakini upita gate ujipange. Unapita huko nyuma mahali ambapo GSU wako, kambi ya GSU yuko, mpaka unakuwa marafiki ya ma GSU. Ukipita unasema hey, kuja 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 Cantona, kuja tukunywe kwanza chai, tukunywe chai. We, yeye ndiye anakusindikiza mpaka anakuingiza kwa mlango unaingia, wakati ambapo ni makosa kuharibu sana, mpaka unatokezea kwa microphone, mpaka wanasema bana, we need that boy there to be there. That boy is doing very well. Yeah, we need that boy. Unapata favor kwa watu, na wakati ambapo kuingia kwa gate ilikuwa ni shida. It's not an easy thing. It is God who has assisted us. Unaweza kuunda kitu kipya kwenye kipindi cha janga. Tafuta hekima ya Mungu, ya kimungu. Katika siku ya leo, labda nizungumzie ninapomalizia, muda wangu haupo, ni kwamba usiingize kwenye mawazo ya jumla. Wewe wacha kusema kwamba watu, sema mimi. Janga huwa lina tabia kutengeneza kile ambacho kinaitwa fikra za wengi. Usiseme sisi, sema mimi. Walio huwa wanakuwa wanafikiria kwenye mwelekeo mmoja. Najua tuko wengi bana. Makazi hakuna, tuko wengi. Hata fulani walisomesha watoto ndo wale wako pale, watoto mtu ameng'ang'ana na mwenyewe mpaka wameuza sijui nini nini, ndio ule ndio hapana. Sema watu wanajipackage, wanataka kwenda ng'ambo kusoma, kuongeza ma masters, wanapambana na wameapply, wanatulia. Utasikia mtu sasa yuko Texas. Wewe unafikiria tuko wengi tu hapa kijijini. Kwa sababu kwenye kipindi cha janga watu huwa hawapati muda wa kufikiri. Fikiria wakati ambapo una majanga. Namna hiyo ya kufikiria huitwa fikra za kundi. Ya fikra hii unafafanuliwa kama ni hali ya kisaikolojia ambayo inatokea kwenye kundi la watu. Inasema ambapo mawazo ya kuelekea kwa upande mmoja kila bila kupata muda mzuri wa kufikiri. Nasema na tuko wengi tu. Watu wananunua mashamba na wanasema bana, siku hizi mashamba watu wananunua mashamba alafu mataitodia hakuna. Hapo wameenda kununua mahali ambapo maji huwa inajaa. Mvua ikinyesha tu maji inajaa inajaa inajaa. Wewe wacha kuingilia watu, sema tu mahali ambapo wameenda sijui nini nini. No, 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 no. Wewe sema huna huo uwezo. Sema sio sema hapana wako wengi tumetapeliwa wengi, hapana. Wewe ulitapeliwa. Ya? Na hiyo upelekea mawazo yasiyo na tija. Napata mtu anakuwa na mawazo ambayo hayana tija. Kumbuka kuwa sio kwamba watu huwa hawapati muda wa kufikiri. Watu wana muda wa kufikiria, ila pia kutokana na changamoto zinazowakabili wanajiweka kwenye makundi. Huwa wanachoka pia kufikiri kuhusu chochote, na wanaweza kuwaza tu pia kukata tamaa, kutoendelea na kufikiria. Kwenye hatua hii hitaji ni kile ambacho kisipokuwepo hutaweza kuishi. Ya? Yaani unaona mtu anafika mahali amekata tamaa, hawezi kimbizana na kitu, anasema bwana sasa ya kazi gani sasa? Ya? Tamanio ni kile ambacho kinakufanya ujisikie vizuri. Yaani ukipata vitu vibaya ndio unakata tamaa. Unatamani tu ungepata vitu vizuri. Ha? Ayubu alisema tupate mema kutoka kwa Bwana tu na tusipate mabaya. Huyu mtu wa Mungu alikumba yakampiga mabaya hadi mke wake anamwambia wewe kufa bwana, wewe mkufuru Mungu ufe. Ya? Ndiye akauliza mke wake, wewe kwa Mungu na tusipate mabaya. Sasa mabaya yanapofika unaanza kuniambia niondoke. Yaani ndio ubaki namna hiyo. Ya? Kinakufanya ujisikie raha. Ya, hiyo kitu kizuri. Ila ijapokuwa unaweza kuishi bila kuwa nacho. Kuna vitu ambavyo unatamani vikupatie tu nafasi ya kufurahi. Na by the way hizo ndio vitu ambavyo unapata kwamba unaweza kosa kuvipata. Wakati wa janga hutakiwi kununua kila kitu, lazima uwe makini kuhusu gharama. Ya, wakati wote unapunguza matumizi kwenye hiki na kile, unafikiria hiki na kile na kile na kile, na unaweka kwenye investment. Unaweza anza kwenye investment ndogo tu na baadaye unakuja unapata kwamba you are bouncing back kwa sababu umeinvest pesa in the right direction. Na ni swala la muda. Kuwa mwangalifu kujua kila eneo ambalo unalitendea kazi. Kuna watu ambao wameinvest leo kwa machozi wakilia, wakaonekana ni kama wanaenda hasara. Wengine wamenunua vocha, wengine wamenunua ma wifi, wakainvest, wakaona kwamba hiyo ni kama kutupa pesa. Hiyo pesa ingeenda kwa sufuria ipike wali tutule, ipike tuende naye safari, tuende tujivinjari. Kuna watu wameinvest kwa vitu na wakaonekana ni kama watu ambao hawafikiri. Lakini wakati ambapo returns zinaanza kujitokeza, ndio wanakumbuka kwamba by the way there is a time that I invested here na niliinvest kwa machozi sana na Mungu akanisaidia. Wengine wameinvest time, wamechukua muda wao kuinvest kwa vitu na baadaye vinakuja vinawatoa. Na natumai kwamba Mungu alitaka tuzungumze hayo kwa mengi na machache, kwamba chuma unaoa chuma, miongozo 4 ya kuhakikisha unapata ushindi wakati wa majanga. Majanga yatakuja. Usifikiri kwamba utaavoid janga.
Janga yanakuja na kama hujaikumbana nayo yanapiga, janga inapiga press up. Ikija wakabili, pambana, bounce back. Yeah? Na baadaye natumai nakumbuka makala fulani nimeandika ndani ya juma lililopita. Jimmy Gathu ambaye ni mwanahabari alisema bwana aliwasaidia watu wengi sana. Wengine walikuwa wanamuitisha 50,000 na wapatia elfu ngapi 100 na wapatia. Wakati alifutwa kazi, mimi husema na kufukuzwa. Alifukuzwa kazi. Alijaribu kuomba mtu 1,000, alimuongea vibaya sana. Ni mtu ambaye alimsaidia 100,000, akamwambia, hey, watu wasemanga maseleb, maseleb. Sasa hivi sasa ndio sasa jamaa, hey, ameniitisha, nimemtumia 1000. Yeah, anaonesha kila mtu kwa 1000 ambayo ametuma na M-Pesa. Yeye akakaa akaumia sana kwenye moyo wake, akatafakari, yeah, na akatokwa na machozi sana, yeah, na akaamua kusema kwamba now I have to come up with a PR, inaitwa public relation company. Now that's how he is bouncing back. Yeah, wewe sio wa kwanza na huwezi kuwa wa mwisho. Kuna wengi madhila na baadaye wanakuja wanainuka tena. Mungu anawasaidia sana. Na hiyo ndio chuma hunoa chuma.